Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Godwin Mollel ameupongeza uongozi wa wilaya ya Ileje mkoa wa Songwe kwa kusimamia vyema fedha za ujenzi wa hospitali ya wilaya kwa kujenga majengo ambayo thamani ya fedha inaonekana. Dr. Mollel amesema hayo alipokwenda wilayani humo kukagua hatua za ujenzi wa hospitali hiyo ambapo serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya ujenzi.
Wilaya Ileje hakuna kikubwa zaidi ya kuwapongeza. Hakuna kikubwa zaidi ya kuwapongeza, na kama watu wote wangeenda kwa namna ambavyo wanaojenga hapa na matumizi ya hela yanavyofanyika hapa, nafikiri tungeenda mbali sana. Mimi sio mtaalamu wa ujenzi, lakini kwa macho na uelewa wangu wa haraka na nilivyopita sehemu nyingi na kuzungumzia swala la bilioni 1.8 kila mahali zimekwenda, ukiwaangalia Ileje wamefanya kazi ambaye mtu yeyote mwenye akili ukiangalia unaona kazi imefanyika.
Aidha, Dr. Mollel ameonyeshwa kushangazwa na wilaya ambazo zimepewa kiasi sawa cha fedha na kushindwa kukamilisha ujenzi na kuzitaka wilaya hizo ambazo zinasuasua katika ujenzi kuiga mfano wa wilaya Ileje.
Nyie mmepewa bilioni 1.8, milioni 1,800, lakini mmejenga majengo manne yameisha, mmejenga gorofa limeisha, lingine mnalimalizia, mnasema mnahitaji tu milioni 200 na gorofa lingine linaisha. Na mmeona magorofa yaliyoko hapa na majengo yaliyoko hapa. Najiuliza hao wengine ambao wamepewa bilioni 1.8 kama nyie, lakini hayajaisha na bado anaomba milioni 300, nyie mnaomba 200 kumalizia gorofa, wao wanaomba 300 kumalizia majengo ya chini. Kuna umuhimu wa sisi kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI tukawaangalia wale walioshindwa kwa bilioni 1.8 na nyie Ileje ambao mmejenga na gorofa mbili, tujifunze ni nini kimefanyika ili tuweze kusaidiana kwingine kuweze kufanyika kazi nzuri.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hadi sasa majengo matano ya hospitali ya wilaya yamekamilika kwa zaidi ya asilimia 97, ambapo jengo la maternity limekamilika na linatumika, wakati jengo la wagonjwa wa nje OPD linaendelea na ujenzi limefikia asilimia 50. Kazi zinazoendelea katika jengo la OPD ni kumalizia kuta, kupiga lipu, kutengeneza mfumo wa umeme na tehama, wakati kazi zilizobaki katika majengo matano yaliyofikia asilimia 97 ni kufunga milango maalum, kuweka kioo maalum cha lead material kwenye jengo la mionzi, kutengeneza mashelfu, kuweka mabo, chumba cha maabara na radiology na kufunga EC. Hata hivyo, baadhi ya vifaa vya umaliziaji vipo na kazi zinaendelea.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Godwin Mollel amewataka watendaji wanaosimamia ujenzi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Songwe kufanya kazi kwa weledi pamoja na kuzingatia taratibu za mawasiliano zilizopo serikalini na kuwataka watendaji hao kutoa taarifa za maendeleo ya ujenzi wa mradi huo katika mamlaka tawala za maeneo husika. Dr. Mollel amesema hayo mara baada ya kutembelea eneo ambapo ujenzi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Songwe ikiendelea kujengwa, huku serikali ikiwa imeshatoa kiasi cha shilingi bilioni 4.8 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hiyo na kubaini changamoto zilizopo.
Tulichojifunza pale kwenye hospitali ya mkoa wa Songwe ni kwamba fedha zipo, lakini kuna uzembe kwenye eneo la manunuzi, lakini kuna uzembe kwenye wao kujipanga kwenye kufanya kazi, na utajifunza tu, lakini kuna uzembe kwenye wao kujitambua kwamba wako chini ya mkuu wa mkoa wa Songwe. Huyu hapa, si ndio? Ili aweze kumwambia mkuu wa mkoa, si ndio? Ajue kila kitu kinachoendelea. Tunajua unatakiwa kuripoti kwa katibu mkuu, unatakiwa kuripoti wizara, lakini wizara haiko hapa. Jicho la wizara lililoko hapa ndio huyu, si ndio? Jicho la serikali lililoko hapa ni nani? Ili aweze kumpa mkuu wa serikali kwenye mkoa huu ambao ni mkuu wa nani? Wa mkoa. Ukipata sasa hivi tatizo, nani anayetakiwa kushughulikia? Sisi tutatoka wizarani, moto ikitoka hapa, naeleweka vizuri.
Licha ya changamoto ya kutokuwepo kwa mawasiliano na uongozi wa mkoa wa Songwe, Dr. Mollel ameupongeza uongozi wa mkoa huo kwa kusimamia vyema matumizi ya fedha katika mradi huo.
Kwanza nimpongeze mkuu wa mkoa wa Songwe na katibu tawala wa mkoa wa Songwe kwa sababu utaona pale kuna tatizo lilitokea la ubadhirifu kwenye vifaa, na mkuu wa mkoa wa Songwe pamoja na kwamba hawakujitambua kwamba wanatakiwa kumshirikisha mkuu wa mkoa wa Songwe, lakini mkuu wa mkoa wa Songwe alifanya kazi kubwa ya kuingia mwenyewe na kuhakikisha kwamba amenusuru vitu vya serikali. Fedha zipo na serikali imeleta fedha nyingi, na umeona pale inajengwa jengo kubwa la OPD lina mpaka theater na wodi ndani, lakini vile vile umeona tu inanyanyuka jengo kubwa sana la huduma ya mama na mtoto. Kwa maana hiyo serikali imeelekeza fedha nyingi sana pale. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekubaliana pale na tumewaambia, moja, Jumatatu waende kwa mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa, wakae waje na plan ya kwamba ujenzi huo unamalizika lini. Kule wizarani wanaohusika na masuala ya ujenzi tumewaomba kabla ya tarehe 6 ni lazima wawe wamekwenda mkoani Songwe na mkuu wa mkoa wa Songwe apewe plan ya kwamba kazi imalizike lini.
Tulikuwa tumekubaliana hili jengo likamilike by August.
Yes.
Hela zilikuwa zipo na nini kila kitu. Maneno maneno, August ikapita, tukaambiwa Oktoba. Maneno maneno, Oktoba imepita. Sasa hivi wameniambia Januari, sijui kama wewe umekwambia Januari March.
Wamekuja wamesema Machi.
Na sisi juzi wametuambia Januari 20. Sasa leo wanakuja leo na another story, March 20.
Machi 20.
Haiwezekani kwa kasi ya serikali ya awamu ya 5. Hatuwezi kufanya mchezo wa namna hiyo. Kwa hiyo maagizo yako Mheshimiwa Waziri, sisi tutasimamia kwa vidole
Ndio. Yeah.
hili jengo likamilike, na kwa sababu umeshatupa go ahead, sasa mganga mkuu wa mkoa awasiliane na MSD wapange vifaa tiba, basi sisi Februari hii ili jengo linafanya kazi.
Yes. Ndio.